Wamefanya jambo la busara sana kuyarudisha mashindano na isiwe sasa hivi, ili kuwapa changamoto hizi timu zetu baina ya huku bara na huku Zanzibar, ili timu kidogo wawe wanapeana experience ya mpira.
Mashabiki na wadau wa mpira wayapokeeje haya?
Mimi naomba mashabiki kwanza wapokelee kwa moyo mkunjufu na moyo mmoja, kwa sababu mpira unajenga udugu na mpira unajenga muungano wetu unavyotakiwa. Kama unavyoona vile kwenye mashindano ya Mapinduzi yanavyofanyika hapa, watu wanavyohamasika kwa wingi. Naomba na mazoezi na michezo hii ya muungano ambayo inaanza tena rasmi sasa hivi mwaka huu, ambayo inaanzia nusu fainali mpaka fainali ambayo itakokuwa tarehe 27. Naomba wanachama, wapenzi wa timu zote wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa New Amaan Complex. Uwanja wetu mzuri umejengwa vizuri na Rais wa Zanzibar Mzee Mwinyi. Basi waje hapa washiriki ili mashindano yaende vizuri.
Simba anacheza leo, nafikiri itakuwa ni mchezo aina gani?
Kwa wastani Simba akatoka kujeruhiwa, lakini mchezo utakuwa mzuri na Simba mimi natumaini kwamba itapata ushindi. Simba itapata ushindi. Yaani kuanzia goli 2 kwenda juu.
Nafikiri mashindano haya ndio yatakuwa yataleta ahueni kidogo pale Simba.
Hapana, yani haya ni kama vile mazoezi, wanajipanga kwa ajili ya ligi ya nyumbani ya kumalizia, kwa sababu sasa hivi kama Yanga atateleza mechi 2-3, Simba anaweza akachukua ubingwa. Ili na wao wajipange vizuri, wakitoka hapa wakienda kule, manake wataenda kucheza na Namungo kama sikosei mechi inayofuata kwa ratiba inavyosema, ili wajipange wapate ushindi mawili. Wakikosa ubingwa basi wachukue nafasi ya pili, bado wakashiriki kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa upande wako kuna baadhi ya nyota ambao wana majeraha kwa upande wa Simba. Unaamini kwamba wakiweza kukosa nafasi ya kucheza na timu pia pengine ni haja ya
Mimi ninavyofikiri mimi kwa mawazo yangu, Simba haina tatizo lolote yani. Yaani pale akiwa majeraha Inonga, akicheza Kennedy yuko vizuri, akicheza yule mtoto Kazi yuko vizuri. Kwa hiyo ina maana hakuwezi kusema kwamba kuna mapungufu. Timu kawaida inakuwa na wachezaji 30. Kuna wachezaji kina Chasambi hawajacheza mpaka leo. Haya ndio mashindano yao. Mimi naomba tu mwalimu awape nafasi. Kuna mtu anaitwa Karabaka, anawajua vizuri sana Wazanzibari wenzie na atawafunga kama leo watapata nafasi ya kucheza.
Wewe timu gani?
Mimi ndugu yangu kama sigara kali vile, mbele nawaka nyuma nawaka. Ndio maana niona hapa nimekaa. Kwanza kazi yangu mimi ni kuuza jezi. Kwa hiyo maana unaona hapa kuna jezi ya Simba, kuna jezi ya Yanga. Kwa hiyo mimi kama sigara kali, mbele nawaka nyuma na Yanga. Ikiwepo Simba mimi nakuwa Simba, ikiwepo Yanga mimi Yanga.
Waambie sasa watu waje.
Mimi nawaomba tu waje kwa wingi, waje kununua jezi kwa wingi, wapenzi wa Simba ambao wamevunjika moyo wasivunjike moyo. Ndio mashindano yalivyo. Mimi nakupa mfano leo hii Man United wana mwaka 11 hawajachukua ubingwa, lakini viwanjani watu wanajaa. Wanaipa moyo timu yao. Wanakosa nafasi lakini hawakosi kukaa kwenye viwanja. Sio umefungwa mechi 2 mechi 3 basi wewe unavunjika moyo. Haiwezekani namna hiyo. Mpira huko hivyo.